Ona hapo. Hamjambo watoto wote. Nimefurahi kuna mtoto hapo mmoja ameitika vizuri, hatujambo. Hamjambo watoto wote. Hamjambo watoto. Kuna watoto hapa Pathfinder wameitika kwa nguvu, nimefurahi sana. Mungu awabariki. Huko vituoni hamjambo. Sasa simama hapo mbele usalimie rafiki yangu, simama hapo. Huyu jina lake anaitwa Dani. Simama, salimia kwa nguvu zote. Salimia tu. Hawajasikia. Rudia. Haya, njoo. Mtoto jasiri sana huyu. Imekuwaje? Haujasikika? Imekuwaje? Haya, salimia, salimia, salimia kwa nguvu zote. Sema hamjambo.
Hatujambo.
Sema maamuzi yangu.
Maamuzi yangu.
Sema tena.
Maamuzi yangu.
Furaha yangu. Haya, omba tuanze kipindi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Biblia mfalme mama, saidia tunapofungua kipindi kwa jina la Yesu, amina.
Ninafurahi sana leo amesema natamani twende pamoja. Nikasema haina neno. Karibu uwasalimie watu wa Mungu. Huyu anasema ameamua kubadili tabia. Rafiki yangu mmoja ambaye amechora picha ananishangaza kila tukimaliza somo la jana. Mimi nafurahi kwa sababu kuna watu wanatuombea, wengine wanatutia moyo, wengine wanaalika na wengine wanasambaza neno. Huyu naye ameamua kufanya hivyo. Mungu ambariki kwa kuchora picha ya mtu aliyejenga nyumba. Anafanana mimi siku ya jana. Yaani kuna mjenzi alijenga kwenye mwamba, wengine mchangani. Inanivutia sana ninapoona hawa watoto wawili. Rafiki ametutumia picha ya watoto ambao wameamua kujenga tabia zao. Hebu kaa hapa tutaona vizuri. Kaa hapa mwanangu, kaa hapa hivi, kaa hapa hivi. Wameamua kujenga tabia. Tabia yao ni nzuri. Hii picha nimetumiwa kutoka University of Arusha na huyu Mwakaswese anasema watoto hawa wamechagua. Nilipoangalia na kutazama nywele zangu ni kama nilivyokuwa mtoto mdogo na nywele zangu. Haya, Mungu awabariki. Sasa rafiki zangu, njooni. Njooni, wengine mtasimama kushoto, wengine mtasimama upande huu wa kuume, wengine msimame huku kuanzia hapa, mwingine anakwenda kule. Simameni tu. Hapa. Sogea tu hapa mbele. Na wengine upande ule. Umekuja. Funga mkono kwa watu. Mwingine anasimama hapa, na mwingine anasimama hapa, na mwingine anasimama hapa. Kila mmoja anapata nafasi. Na wewe nenda upande ule, na huyu upande ule. Haya, mwapungie watoto wote. Haya. Haya, leo nina zawadi. Sasa wenye Biblia niwapokee, tuweke kwanza hapa ili kila mtu ashike zawadi yake. Kila mtu atashika zawadi yake. Ninagawa zawadi. Wewe chukua hii. Wewe chukua hii. Na wewe haya, chukua hii. Weka Biblia hapa mwanangu ili upate nafasi. Na wewe chukua hii. Utapiga picha leo vizuri. Shika katikati hapa. Nyanyua juu. Nzito. Unajua unaweza ukapewa kiwa kizito. Na wewe chukua. Zawadi haziishi. Na wewe aha, hii inakufaa. Na wewe chukua hii. Na wewe chukua hii. Na wewe chukua hii. Na wewe chukua hii. Basi na wewe Chukua hii. Kila mmoja basi amepata. Je, wote mmepata? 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 Chukua. Chukua. Nani hajapata? Nani hajapata? Haya, ni nani alichopata anakita? Angalia cha mwenzako. Kila mtu angalia alichopata mwenzake. Nyanyua vizuri cha mwenzako. Ha. Nani anatamani achukue kingine sio hicho, abadilishane na mwingine? Nani anatamani? Nyosha mkono. Unatamani kubadilishana mwenzako? Na mwingine anatamani kubadilishana? Nani anatamani hicho akitupe achukue hiki? Ni wewe. Mwaya. Nani anatamani hicho hicho nacho abadilishiwe apewe hiki? Tumepata mmoja. Ha, sasa sikiliza. Unajua rafiki zangu, Mungu ni mwema. Kaa hapa mwanangu vizuri. Wewe kwa kuwa ulitamani, shika hivi. Kwa kuwa ulitamani, na mimi shika hii upande huu mwingine. Shika vizuri tu. Labda anapenda baluni. Hebu mleteni baluni. Hebu mleteni baluni. Labda. Fungeni baluni, labda atafurahia baluni. Soma huku mwalimu, huku hivi. Simama huku. Mwalimu sogea huku tu kwangu huku. Sogea tu. Ehe. Funga. Hata tabasamu lake kama linaanza. Kama linakuja. Unajua kuna somo la leo linasema nguo inayokaba nini? Shingo. Nguo inayokaba nini? Shingo. Nami hii nguo niliyoivaa najiuliza kama vile inanikaba. Rafiki hajapata kitu, lakini akitazama anagundua kwamba anatamani apate kitu. Mwache aje huyu rafiki. Nawe njoo, simama hapa. Kwa kuwa umekuja mwenyewe, sasa msije watoto, vimeisha. Na wewe unapewa kile ambacho hukikitaka. Chukua. Zipo nyakati tumepewa, Bwana ametupatia vitu tunavyo, lakini wenzetu wanaweza kuvitamani. Na wakati mwingine tunagundua tunatamani pengine vya mwingine ulivyo navyo huelewi. Huyu rafiki pamoja na hayo, sasa ninakuja. Haya, mwacheni sasa, labda baluni hizo zinamtosha. Sogea katikati, sogeze katikati kabisa, sogeze tu katikati. Ehe, hapa, akae hapa. Sogeze tu. Basi mwache hapo hapo. Basi chukua. Umehuzunika. Kuna watoto wakipewa na tupa, halafu wanaamua kugaragara. Haya, garagara kama watoto wengine. Kumbe anajua kugaragara. Wanazira, hawapendi, walitamani kitu fulani, wanataka kitumbua, garagara tuone kama yule mtoto. Haya, tulia, tulia. Hebu tusome. Unajua waweza kutazama kitu cha mwingine ulichokitamani ukachukia, kwa nini hujapewa wewe? Unajua kwa nini amepewa yeye? Kwa nini sijapewa mimi? Kwa nini watoto hawa wamekwenda mbele? Kwa nini mimi sijaenda mbele? Unatengeneza wivu, inakaba shingo yako. Chuki inakaba shingo yako. Unaanza kuwaza kufitini, labda nikamnyang'anye, labda nikamwibie. Unaanza kumtazama kwa kijicho, inakaba shingo yako, kwa sababu tunasema tabia ni vazi, na vazi lako linakukaba. Unakuwa na karoho. Fanya hivi kila mtu, roho ya nini hiyo? Ya korosho. Hujafanya. Je, una roho ya korosho? Ah, huna. Unajua, na mambo kama hayo ni sumu kubwa. Huyo ni adui, adui anayewapata akina baba, akina mama na hata watoto. Chuki, wivu.
Unajua, palikuwa na baba aliyekuwa na watoto wawili. Nimesema wangapi? Mtoto mmoja akaamua kuondoka zake nyumbani, akamwambia baba kwa heri. Baba akamwambia bye, akaenda zake huko akakaa. Siku nyingine akaamua kurudi. Aliporudi baba akamwona, akasema nimemwona mwanangu ninayempenda. Alikuwa ameondoka, alikuwa ameenda zake, alichagua kuondoka nyumbani aende huko, ameamua kurudi. Akamchukua, akachinja mwanakondoo. Kaka mkubwa, nimesema kaka. Akarudi akaniuliza, akauliza, mbona nasikia kelele, nasikia mziki, nasikia shangwe, sijajua kuna birthday ya nani hapa, mbona furaha furaha. Akaambiwa, sikia, mdogo wako leo yupo ndani na baba ameagiza tumechinja, leo ni kula, furahi basi, changamka. Akanuna, kwa nini yeye? Ikamlazimu baba atoke nje. Swali lake anamuuliza baba, kwa nini yeye sio mimi? Mimi siku zote nimekuwepo hapa. Na akapata kawivu, akapata nguo inayokaba roho inakaba shingo, akamwambia baba, nimekuwepo hapa mimi mtoto mzuri, mbona hujafanya haya yote? Tatizo lilikuwa alijisikia yeye anapaswa kustahili vitu vyote. Yaani ingeliwezekana mtoto huyo angeulizwa alete kikapu, angekusanya vyote viwe vyake, amiliki yeye, ili wengine wasipate. Baba anamwambia, rafiki yangu, mbona vitu vyote vipo ni vyako, una haraka gani? Wapo watoto leo, endelea kulala mwanangu, lala kwanza, tabia yako haijabadilika. Wapo watoto leo ambao wakiona wenzao wanafanikiwa darasani, wanafanya vizuri, wanaamua kuachania madaftari yake. Siku ya kujisomea afanye mtihani, yanafichwa uvunguni. Sipo hivyo kwenye shule ya Tasi, ndio inakuwa hivyo kwenye shule. Shule gani hii? Mingas. Unaficha wivu, eti atanishinda, atanizidi mimi. Wapo watoto leo wanaona watoto wenzao Mungu amewajalia wana baiskeli, wanaamua kwenda kuzitoa upepo. Ni nguo inayokaba roho. Upo hatarini, upo hatarini. Wenye wivu fikra zao ni juu ya ukatili, kuwaharibia wengine. Hamna jema wanalowaza linalotoka mdomoni mwao. Biblia inasema wivu ni uovu. Eti kwa nini yeye ndiye apate nafasi ya kuimba mara nyingi, kwa nini sio mimi? Yakobo 3 fungu la 16. Nani yuko tayari kusoma kati aliyoko hapa? Haya, Yakobo, nani anasoma huyu? Huyu ni Emmanuel,
Emmanuel.
eh? Soma.
Kwa maana penye wivu ndipo
Hebu turudie anavyosema. Anasema kwa maana penye wivu na ubinafsi ndipo penye machafuko na kila tendo
ovu.
ovu. Palipo na wivu, kama wewe unaruhusu wivu ukutawale na ubinafsi, hapo ndo chanzo cha uovu. Kwani hamjasoma habari za Kaini na Abel? Kaini na Abel. Abel alikuwa mdogo, Kaini mkubwa. Kaini akamtazama mdogo wake kwa jicho baya, kwa sababu tu Mungu alipokea sadaka ya Abel, akajisikia hasira. Hebu tusome fungu lile la 18. Hey. Wapenda amani Nani anasoma hiyo? Ale asoma.
Nalo linasema, kwa maana penye wivu
Ehe. Twende pale wapenda amani. Ehe, tumsaidie kusoma wote.
kwa maana penye amani
Wapenda amani wapandao katika amani huvuna mavuno ya.
watamani hufana haki.
Rafiki yangu, je, wewe una wivu? Unataka kuushinda wivu? Nakupa dawa ya kuondoa roho ya korosho. Dawa nakupa. Nakupa dawa rafiki yangu, lala. Unajua wivu unatesa. Unatesa, huwezi kutulia. Saa zote unagaragara. Nakupa dawa rafiki yangu. Tusome kwa sauti wa Korinto 13 fungu la 4 kwa pamoja. Upendo huu,
Uvumilivu.
upendo huu,
Uvumilia.
halafu upendo hufadhili. Upendo hauna wivu, hauna majivuno. Ukitaka kutibu, anza kufikiria upendo. Rafiki, unagaragara, achana na chuki. Rafiki, acha kijicho. Kijicho kigumu hicho. Rafiki, uchoyo hatari. Uko tayari? Inuka mwanangu. Haya yote Bwana atakusaidia yaliyosalia. Kadri siku zinavyokwenda, unavyoondoa moja baada ya nyingine, kule Bwana ataendelea kukusaidia. Unajua, nataka uimbe kidogo. Uimbe na mimi. Unafuatisha maneno yangu tu, wala hamna neno gumu. Upo tayari? Fuatisha ninavyoimba. Wivu, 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 kataa pendo, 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 chukua wivu, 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 kataa pendo, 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 chukua.
Wivu, wivu, kataa, pendo, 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 chukua, wivu, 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 kataa, pendo, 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 chukua.
Na kuacha na vitu vitatu. Huna, vumilia, ridhika, omba Mungu akupe siku moja. Ukiona mwenzako anacho wewe huna, ridhika. Mbili, jifunze kufadhili. Wewe kama huna, hebu mpe mwenzako hivyo ulivyo navyo. Hebu huyu mmoja apewe. Ona inavyokuwa, japo na kikapu changu hapa. Haya, mpe hizo ndizi. Haya, mpe na hicho. Mpe, geuka sasa hivi upewe kingine. Mpe na hiki. Ngoja kidogo. Jifunze kufadhili zaidi. Asante. Haya, njoo mpe hicho, hicho, njoo mpe. Haya, pokea. Pokea. Umeelewa somo. Haya, mpe. Mpe na hicho. Mpe na hiki. Haya, mpe. Nenda akampe na maji. Sogea huku mwanangu upewe. Sogea huku, sogea huku, sogea, sogea. Ngoja hivi. Sogea huku. Hali ni ngumu. Sogea. Haya, njoni mumpe, kila mtu aje ampe. Umeona inavyokuwa? Jifunze kufadhili. Mshukuru Mungu na appreciate, pongeza waliobarikiwa. Umependeza, una furaha, Mungu amekujalia, Mungu amekujalia mali. Appreciate. Na mwisho kabisa niwaambie Ntinda, niwaambie mwisho kabisa rafiki zangu, wewe Ntinda uliko kituoni hapo, sikiliza, Mungu akujalie kuanzia leo ubadilike. Tuombe. Rafiki mmoja aombe tu hapa, ombi fupi. Hey, nani rafiki yangu? Omba, omba. Ehe, hapo hapo, omba.
Tufumbe macho tuombe.
Asante Mungu, umetulinda mpaka masaa haya, tumemaliza kipindi chako. Ee Mungu, kawalinde watu wote hawataumbariki aliotufundisha somo, hivyo naomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.